Sema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi ajma'in. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man tamassaka bihadihi ila yaumiddin. Wa ba'd, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tukufu kabisa, usiku huu wa Ijumaa, tukiwa Alhamis tumemaliza salama alhamdulillah, tunaingia siku ya Ijumaa. Tukumbushane tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye kwa wingi sana kumswalia usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa kama hivi leo na kesho Ijumaa kutwa mzima. Kasisitiza sana kwamba tumswalie sana sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukumbushane hili, na Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo yeye mwenyewe ameagiza, na kuna faida nyingi sana ambazo mja anazipata kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukipata nafasi ya kuweza kuzieleza siku nyingine inshallah tutaeleza. Tukiwa na maswali mengi sana kwa siku hii ya leo, tunajaribu kujaribu, naamini kwamba tutamaliza, lakini inshallah kwa sababu siku bado zinaendelea na kama Allah atatupa taufiki tutaweza kuyapitia mengine. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwaambia watazamaji wetu kwamba maswali yenu yote yametufikia. Kama unaona swali lako labda linachelewa kujibiwa, ni kwamba tu muda hujafika, lakini halijasahaulika, na Allah tabaraka wa taala atatuwafikisha, tutalijibu hilo swali. Wakati mwingine pia tunaweza kuwa tumejibu swali lako, lakini wewe ulikuwa haupo kwenye TV siku hiyo na wala hukuwahi kurudia marudio ya kipindi. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tumeshajibu swali, lakini inshallah tutajitahidi kadri tunavyoweza kuweza kuyajibu maswali yote, kuweza kuwafikishia ujumbe watazamaji wetu. Swali la kwanza tunatoka kwa ndugu yangu Maulidi kutoka Kigoma. Maulidi yeye anasema assalamu alaikum, imamu lakini mshirikina wa uganga wa kienyeji, je, anafaa kufuatwa? Ana imamu, imamu wake ni mshirikina kwa maelezo yake, tena ushirikina wenyewe ni wa uganga wa kienyeji. Swali lake kwamba je, anafaa kufuata kwenye sala, lakini pia ni ipi hukumu yake? Tuseme kwamba hapana Maulidi, kwanza swali haliko wazi sana, kwa sababu kuwa mganga wa kienyeji haina maana kuwa ni mshirikina, kwa sababu tunavyoamini sisi au tunavyofahamu mganga wa kienyeji ni yule ambaye anatoa tiba lakini si kwa njia za kitaalamu, hakusomea tiba. Yaani kama wale waganga wa jadi, mtu amekaa nyumbani, mzee amekaa miaka mingi, anafahamu dawa kadha wa kadha. Wewe unaenda kichwa kinaniuma anakupa dawa, mgongo unauma anakupa dawa, labda tumbo linasumbua anakupa dawa. Sasa kama unamkusudia mganga wa namna hii, sheria ya Kiislamu yaturuhusu kupeana tiba. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumwa na anapata tiba kutoka kwa waganga wa kienyeji, kwa maana kwamba wale watu waganga wa jadi ambao hawana taaluma ya tiba, na akatuambia tujitibu kutokana na magonjwa. Sasa swali haliko wazi. Ukisema mshirikina unamaanisha kwamba ni mtu ambaye labda anapiga ramli au anaandika makombe au anafanya kadha. Yani katika sura kama ile ingekuwa wazi zaidi. Kwa hiyo kama itakuwa unachomaanisha kwamba ni mtu ambaye anawapa watu tiba kutokana na maradhi yao, wanakwenda na watibu, maadamu atakuwa ni mtu ambaye labda hapigi ramli, hafanyi vitu vya namna hiyo, atakuwa si tatizo, si mshirikina huyo. Lakini kama itakuwa unamaanisha kwamba ni mtu ambaye hasa anaandika, anapiga ramli, anafanya kadha, huyu tutakuwa tunamuita mshirikina. Sasa nitakujibu kutegemea na ihtimali hizi zote mbili. Kama atakuwa ni mtu ambaye anawatibu watu lakini hana kupiga ramli, hana kukaa labda na wanawake faragha, hana kadha, huyu hana shida, watu wanakwenda kupata tiba kwa sababu ni kitu ambacho kimeruhusiwa. Lakini kama atakuwa ni mtu ambaye anapiga ramli, anafanya ushirikina wa kuchinja wanyama, sijui leta kuku, leta jogoo fulani kadha wa kadha, huyu kama atakuwa ndio unayemkusudia yuko namna hii, basi huyu hafai kuwa imamu, kwa sababu swala yake yeye mwenyewe haikubaliki kwa mujibu wa Qur'ani. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah anasema kama watu wangefanya ushirikina, Allah angewapromosha matendo yao. Sura nyingine, laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa takunanna minal khasirin, kwamba mshirikina matendo yake yanakuwa yani hayakai, yanaporomoka, yanaharibika. Kwa hiyo kama atakuwa Unamuelezea mshirikina kwa maana hii ya pili ambayo nimeieleza, huyo hafai kuwa imamu na atakaa atafuta imamu mwingine yani, lakini baada ya shura na kumbainishia kwamba hizi kazi unazozifanya bwana haziendani na mazingira kuwa imamu, sababu wewe umeamua kufanya uganga wa namna hii hapa, basi imamu awachie mtu mwingine. Imeshindikana hilo swala halikufanyika, halikuwezekana kutokana na sababu mbalimbali, labda watu ndio wenye misikiti na kadha, wewe tafuta sehemu ambayo kuna amani, kuna sehemu ambayo labda misikiti yake ni ya kheri, watu hawafanyi shiriki, kaswali huko. Mambo ya magomvi katika misikiti na kugombana, kufikia hatua kupelekana wa polisi ni vitu ambavyo hakika katika Uislamu havifai na ni aibu. Wewe fanya hivyo kilichokuambia, ima yani baada ya kuthibitisha kwamba ni mshirikina kweli, watafute watu wakae naye wamweleze, akiacha alhamdulillah, asipoacha wewe tafuta msikiti mwingine uende ukaswali, lakini sio kufanya mavurugu na magomvi na mambo ya kuleta yani askari ndani ya misikiti ya Allah, ni kitu ambacho hakifai. Dada yetu Zubeda Muhammad anasema, je, kuhusu wanawake wanaofunga marembo nyuma kama fundo? Na kweli sasa hivi kuna vitu ambavyo vimetengenezwa special kwa ajili ya yani maurembo haya, na ukiwaangalia wanawake unaweza ukadhani kwamba wana nywele nyingi sana, labda amezikusanya nywele zake, lakini ni urembo ambao ameuweka. Sasa anasema, je, inaruhusiwa katika Uislamu mwanamke kufunga maurembo yale ambayo yametengenezwa, au kufunga labda kama ni kanga yake au ni mtandio wake akaufunga ukawa ni rundo huko nyuma? Jambo hili linaruhusiwa kisheria? Dada Zubeda anauliza swali hili. Nasema kwamba sheria hairuhusu hichi kitu. Mwanamke hatakiwi yani kuweka nywele zake zikawa rundo, sawa sawa kuweka rundo pembeni au rundo katikati ya kichwa au rundo yani mwisho wa kichwa, bali anatakana nywele zake kama ni nyingi, ima azisuke azirudishe nyuma kwenye mabega yake, au azichane azilaze nyuma kwenye mabega yake, azifunge huko nyuma azilaze nyuma, lakini sio kuzifunga zikawa rundo nyuma huko au zikawa rundo huko juu au zikawa rundo pembeni. Haya ni mambo ambayo hayatakiwi. Kwa nini hayatakiwi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza hivyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nari lam arahuma qat. Akataja kwamba kuna makundi mawili ya motoni ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sijawahi kuyaona, au tafsiri nyingine kwamba hajawahi kuona adhabu ambayo wataipata watu hawa. Akataja makundi. Kundi la kwanza akataja, kundi la pili akataja wanawake, nisaun kasiyatun ariyatu mailatu mumilat. Lakini pointi ya msingi akasema ruusuhunna ka asnimatil bukhtil maila, hawa wanawake vichwa vyao vitakuwa kama nundo ya ngamia ambayo imeenda upande. Inawezekana ngamia hujamuona, chukua nundo ya ng'ombe. Nundo ni kile kitu ambacho kinakuwa katikati ya mnyama. Kwa hiyo Mtume anasema vichwa vyao hawa vitakuwa kama nundo, ka asnimatil bukhti almaila, kama nundo ya ngamia ambayo imeenda upande. Kwa maana vichwa vyao vitakuwa ndo kama unavyoeleza kwamba anakusanya nywele amezifunga na kuwa rundo namna hii. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, wanawake ambao hali yao itakuwa ndo hii, kwamba wakawa wanafunga manywele yao yakawa rundo, sawa sawa ameweka pembeni kulia au kushoto au katikati au amefunga nyuma. Akasema Mtume la yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi hawa, wala yajidna rihaha, lakini pia hawatoisikia harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu masirata kadha wa kadha, wa inna rihaha la yujadu masirata 50,000 am, kama kitu kama hicho, 500 am. Mtume anasema hawataisikia harufu ya pepo hawa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya kufunga vichwa vyao, yani kwa maana kufunga nywele zao rundo. Sasa leo inawezekana mwanamke akafunga rundo la nywele au akafunga rundo kwa kutumia hivi vitambaa ambavyo vimetengenezwa vinauzwa. Hiki ni kitu ambacho hakifai. Pili, kuna jambo jingine ambalo tunaonekana kwamba ni ghish, yani udanganyifu. Yani anapoonekana mtu akimuona anaona labda ana nywele nyingi, kumbe ni mtu ambaye ana nywele chache sana ambazo, na inawezekana watu wengine wanapenda nywele nyingi, akaona pia labda kwamba mwanamke ana nywele nyingi, akapeleka posa labda kwa kutegemea kwamba atakutana na mwanamke ambaye ana nywele nyingi, akakutana na nywele vidogo tu. Tatizo jingine. Kwa hiyo ala kulli hal, dadangu Zubeda na watazamaji wote kwa ujumla, mwanamke hatakiwi kufunga Rundo la anatumia vile vitu kama vibanio na kadha, lakini asizifunge kwa kutumia hivi vitu ambavyo vinatengenezwa sasa hivi na mkaletewa. Kwa bahati mbaya wasiokuwa Waislamu wanafahamu makatazo yaliyokuwa ndani ya Uislamu na wanajaribu kufanya kila linalowezekana kuwatoa Waislamu katika lengo. Kwa hiyo inshallah tuseme kwamba yani jambo hili haliko sawa sawa, na wala mwanamke hatakiwi kuwa hivyo. Azichane nywele zake vizuri au azisuke, lakini asikusanye zikawa rundo pamoja, ni kitu ambacho kinakatazwa kisheria. Pia kuna dada yetu mwingine ambaye anasema aliuliza swali lakini hakupata jibu. Hili swali niliwahi kulijibu hapa zaidi ya mara tatu, lakini dada yangu inawezekana kwamba hukupata taarifa kupitia wenzako au hukuangalia wewe mwenyewe wakati maswali yanavyojibiwa, na inawezekana leo pia haupo na utatutumia tena kwamba hujajibiwa. Ala kulli hali, anauliza kuweka dawa kwenye nywele, je, ni dhambi? Tulizungumza hili swala kwamba dawa ziko za namna mbili. Kuna zile dawa ambazo zinabadilisha aina za nywele za mwanamke. Kama ni mtu ambaye ana nywele za kawaida, kwa labda kama ana nywele za Kihindi au za Kiarabu au za kaza, yani zikabadilika kabisa nywele, hii haifai kwa sababu kuna kubadilisha umbile ambalo Allah tabaraka wa taala amekuumba nalo. Mtu akikuangalia anaona labda kama nywele zako ndo ziko namna ile, kumbe umezibadilisha. Aina ya pili ni mchanganyiko wa madawa haya ambayo tunayapata sasa hivi, kwamba zile za kurefusha nywele au kuzifanya nywele ziwe na afya sana, zisiwe zinaanguka anguka au kuzifanya ziwe nene. Hizi wanazuoni karibu wote wameruhusu kwamba hakuna tatizo lolote kama itakuwa hizo dawa zimetengenezwa kutokana na vitu ambavyo sio najisi na pia vikawa havileti madhara kwa mtumiaji. Dawa za kurefusha nywele au kuzifanya nywele ziwe laini laini, ziwe mzuri, hakatazwi mwanamke kwa sababu ni urembo, lakini zisibadilike katika asili yake, zibaki katika asili yake ile ile. Kama ni nywele za kipilipili ziwe za kipilipili, kama ni nywele za Kiarabu za Kiarabu, kama ni za Kihindi za Kihindi, kama ni za Kizungu, lakini zisibadilike katika umbile lake. Ama ikiwa ni dawa ambayo itabadilisha kabisa, yani wewe ukaonekana kama vile Mwarabu wakati nywele zako ni za Kiswahili zinafahamika, hii dawa itakuwa haitakiwi kwa sababu inabadilisha umbile ambalo Allah tabaraka wa taala ameumba nalo wanadamu. Kwa hiyo dada yangu Zubeda Muhammad na dada yangu kutoka Tanzania, ni kwamba sisi tulisema kwamba hii swala linaruhusiwa katika sura kama hii na linakatazwa katika sura nyingine kama ambavyo tumekueleza sasa hivi. Tunategemea kwamba inshallah utakuwa leo umepata jibu lako na utakuwa umeridhika na majibu yetu inshallah. Pia muulizaji mwingine huyu swali lake ni refu sana. Anasema kwa ufupi ni kwamba baada ya kutoa salamu, yeye ameoa na sasa hivi ndoa yake inakaribia miaka 8 katika maisha yake na mke wake, na wamejaliwa kupata watoto watatu alhamdulillah. Lakini katika kipindi chote cha miaka 8 mwanamke amekuwa mbali sana na mambo ya dini, hafanyi ibada, hataki swala na vitu kama hivyo. Na yeye anasema kwamba mwanamke au mke wake anamtii sana mama yake na anapuuza amri zake yeye kama mwanamume. Na akasema pia kwamba anaona kabisa kwamba tatizo lililokuwepo hapa, yani la mwanamke kutokuwa mtii, mwanamke kutofanya ibada, asilimia kubwa ni mchango wa mama, kwa maelezo yake kwamba ndiyo ambaye anasababisha hali hii yote hii. Sasa anasema mwisho kwamba hataki mwanawe aingie katika msimamo sahihi wa kisunna. Kijana ni mwanasunna, kwa mama hataki mwanawe binti yake amfuate kijana katika sunna. Swali lake anasema, je, nichukue maamuzi gani kwa mujibu wa sheria za kisunna? Nichukue maamuzi gani kwa mwanamke huyu ambaye hasali, hamsikilizi mume wake, anamtii sana mama yake, kwa mujibu wa sheria za kisunna afanyeje? Niseme watazamaji kwamba jibu la yani swali hili ni kwamba sisi tunajitahidi kutengeneza zaidi, lakini vile vile hatutaki kuficha haki, kwa sababu ni dhamana kuizungumza haki. Mtu anapouliza swali na akataka ajibiwe kwa mujibu wa sheria ya Mungu, sisi tutamweleza kwa mujibu wa sheria ya Mungu, lakini pia tutamshauri. Sasa ndugu yangu kutoka nadhani ni Tanzania huyu mtu, kwa mujibu wa maelezo yake na Kiswahili chake, haya ni matatizo ambayo yapo katika jamii. Ndio maana sisi tunatakiwa sana tangu mwanzo tunavyotafuta wachumba, tutafute nyumba ambazo zina maadili, nyumba ambazo zina dini, Na tumeongea mara nyingi haya maswala, lakini mambo ambayo yameshatokea hatuwezi kulaumu kadari ya Allah ilikuwa ndio hii, wewe muoe mwanamke. Hatua ambayo inatakana uchukue, kwa sababu kwanza kumekuwa na dhana kwamba inawezekana haya yote ni kutokana na utiifu wa mwanamke kwa mama yake mzazi. Sisi tunakushauri kwamba Qur'ani imesema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Mtakapohofia magomvi, matatizo, kutoelewana, fanyeni hivi, tafuteni msuluhishi kutoka upande wa mwanamme na upande wa mwanamke. Hawa wawili wakikusudia islah, yani kwa maana kwamba tafsiri ya kwanza ni kwamba mume na mke kama wamewaita watu kwa ajili ya kusuluhisha, Allah ataleta taufiki. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni kwamba wale wasuluhisha wanaokuja kusuluhisha pale, kama lengo lao kwamba wanakuja kusuluhisha ili watoto waendelee kuishi katika ndoa, basi Mungu ataleta taufiki. Lakini kama mmoja wao anakuja pale kwa lengo la kuja kuvuruga, waachane, taufiki haitapatikana. Kwa hiyo tunakuomba ndugu yetu, kwanza ufanye jitihada za kutafuta msimamizi wako, ima yule ambaye ni mzazi wako kabisa au yule ambaye alikuwa ni mshenga wako alikupelekea posa, na huku upande wa pili wapatikane mzazi wa yule yani yule binti, baba na mama awepo, alafu muelezane kwamba kuna tatizo hapa mpaka mwisho, alafu mtafute ufumbuzi. Kama itakuwa imeshindikana, kuna hatua ya pili. Hatua ya pili ni ipi? Allah tabaraka wa taala anasema wallahi takhafuna nushuzahunna faidhuhunna wahjuruhunna fil madhaji wadhribuhunna. Hii ni hatua ya pili. Baada ya mazungumzo na kikao cha wazazi na nini, bado mwanamke hataki kuswali, hataki kuelewa unachomweleza, mpe mawaidha, mwambie lakini mke wangu tuliwaita wazazi hapa, tumeongea kadha kadha, hakuelewa. Usifanye haraka, mpe muda kidogo. Muhame kwenye kitanda, hama wewe kwenye kitanda kile, usitoke chumbani, baki chumbani, lala chini. Kama ni mwanamke ambaye anakupenda, kitendo cha kwamba umemuhama ukawa hutaki kuishi naye, unalala chini, kwa mwanamke ambaye anakupenda na ana nia kuendelea kuishi na wewe, ataonyeka. Hili halikusaidia. Maana wanawake wengine unaweza ukalala chini akakuletea na mtu ambaye aendelea kulala hapa, hamna tatizo. Kama atakuwa ni mwanamke ambaye ni mwerevu, atajirekebisha. Hakuelewa, mpige. Mtume anasema, Allah anasema mpige, lakini ni upigaji ambao wa kuonesha kwamba wewe huridhiki na kile ambacho anakifanya, sio kumpiga mpaka unamtoa manundu na mweka mangeu. Hapana. Yaani ule upigaji wa kawaida, yani kuonesha tu kwamba wewe umekasirika namna gani na kwamba huridhiki na namna gani mambo anayoyafanya. Hizi ni hatua tatu. Kama hizi nazo hazikuleta manufaa, basi ndugu yangu unatakana wachana na mwanamke, kwa sababu mpaka hapa ndani ya miaka 8 haswali, kwa mujibu wa sheria uliouliza kwamba sheria ya kisunna inasemaje, huyu mwanamke shekhe ishakuwa ni mtihani. Lakini tufuata taratibu hizi, sababu sisi lengo letu tunaangalia mshazaa watoto watatu, yani ni mambo ya kuachana sio mazuri. Na Allah anasema wasuluhu khair, suluhu ni bora kuliko tafrika, kuliko kuachana achana, sio kitu kizuri. Lakini ikishindikana kabisa, baada ya jitihada zote hizi tunazokueleza hizi hazikuleta matunda, basi muombe Mwenyezi Mungu taufiki na mpe talaka yake, mtafute mwanamke ambaye utaishi naye katika mazingira ya amani. Hata hivyo umeshavumilia sana miaka 8, mashallah ni muda mrefu, lakini bado hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu yani bado Allah tabaraka wa taala anaweza kumrekebisha mwanamke na akawa ni mwanamke bora hakika. Na sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu ambaye ana matatizo katika maisha yake ya kifamilia, Allah amfanyie wepesi na amrekebishie yani familia yake, kwa sababu ni mitihani ambayo inawapata watu wengi sana, hasa hasa pale ambapo tunakuwa hatuchukui yani tahadhari na hatuangalii vizuri wakati ule wa kuoa. Unapooa bila kuchunguza vizuri, matokeo yake yanakuwa ndo haya. Kwa hiyo unahitaji subira kwa kweli kuweza kuishi vizuri na huyu mtu. Lakini kama yani kuna swali ambayo jana nilijaribu kulijibu lakini muda ulikuwa umeisha. Dada yangu mmoja alipiga simu kutoka Denmark, akawa anaulizia kuhusu kwamba kama atakuwa anaishi kule na mzazi wake amefariki huko nyumbani, ni kitu gani ambacho yeye anaweza kukifanya kikamsaidia mzazi wake. Nilimwambia kwamba kuna kutengeneza zile, yani kufanya sadaka zile ambazo zinaendelea. Nilimjibu hiyo kwa sababu ni katika mambo ambayo yanafaa kufanywa Pia kumwombea dua wewe mzazi wako. Lakini katika masuala ya sadaka, ningekushauri dada yangu kwamba ufanye sadaka katika maeneo ambayo hasa sadaka inahitajika. Yaani sana sana kwa mfano kwenye masuala ya kujenga vituo vya Kiislamu au kusaidia ujenzi, sehemu ambayo inasoma Qur'ani, kwa sababu kila atakayekuja kusoma Qur'ani pale mzazi wako anapata thawabu, na huyo mtu akitoka pale kwenda kufundisha Qur'ani sehemu nyingine pia mzazi anapata thawabu. Kwa hiyo jaribu kufanya sadaka katika yale maeneo ambayo sadaka itakuwa endelevu sana kwa muda mrefu. Yaani subhanallah, ukijenga kituo kwa mfano, kama ni mtu ambaye una uwezo ukajenga kituo bana, unajenga bana, hii ni wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu wasome dini hapo. Kila atakaye kuja kusoma dini pale mzazi wako anapata thawabu huko. Lakini sio hivyo tu, wale wanaosoma pale wakienda kuwafundisha watu wengine mzazi anapata thawabu, na hao waliofundisha wakiwafundisha watu wengine, hakika ni thawabu za muda mrefu na za wingi sana. Kwa hiyo ningekushauri tu kwamba ujitahidi kufanya kheri za namna hii. Kwanza kujenga au kutoa sadaka sehemu ambazo wakfu yake yani ile sadaka itakuwa ya kuendelea endelevu. Lakini pia wewe mwenyewe ujitahidi kadri unavyoweza kumwombea dua mzazi. Mtume anasema au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua. Na dua inakubalika kwa lugha yoyote ile. Wewe ukishamaliza swala zako ukafanya dhikri zako, unanyanyua mikono ya Rabbi, mfanyie wepesi mama yangu au baba yangu, e Mwenyezi Mungu msamehe makosa yake, e Mwenyezi Mungu mfanyie hesabu yake nyepesi, Mwenyezi Mungu panua kaburi lake, Mwenyezi Mungu tia nuru katika kaburi yake, Mwenyezi Mungu muondolee yani unamuombea dua kwa lugha yoyote ile, lugha yoyote ambayo wewe unaizungumza, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kidenmark kama unakijua, alimradi unaomba dua na Allah tabaraka wa taala anakubali. Hii ni vitu viwili ambavyo ni vya msingi sana, kutoa sadaka ambayo itakuwa ni endelevu, lakini wewe mwenyewe mtoto pia kumwombea dua, yani ambayo itakuwa inamfikia kila unapomwombea Allah tabaraka wa taala anamlipa na anamuongezea ujira. Lakini dada yangu mwingine alipiga simu kutoka Burundi, huyu piga simu kutoka Burundi akauliza kuhusiana na jambo la Yajuju wa Majuju, yani hawa ni akina nani na wametokana na nani na wako vipi. Qur'an imewaelezea hawa viumbe katika sura mbili, katika sura Al-Anbiya sura ya 21, lakini katika sura Al-Kahfi sura ya 18. Anbiya katika aya 96 nadhani, hatta idha futihat Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun, katika sura Al-Kahfi aya za mwisho mwisho kabisa za sura hii. Hawa ni watokana, yani ni wanadamu kwanza, watokana na kizazi cha Nuhu alayhi salatu wasalam. Wote tunafahamu kwamba baada ya yani wale kizazi cha Adamu chote mpaka wakati wa Nuhu waliangamizwa wote. Alafu Nuhu kukaanza kizazi kingine, ndio maana anaitwa baba wa wanadamu wa pili. Maanake baada wale watoto wa Adamu na vizazi vyake na kadha mpaka kufika kwa Nuhu, ilipokuja tufani ile gharika ya Nuhu iliwaangamiza wote. Kisha Nuhu akaenda kuanzisha yani wanadamu wengine, yani anasema kwamba kizazi kipya. Sasa katika watoto wa Nuhu alayhi salatu wasalam, Nuhu alizaa watoto watatu wa kiume. Kulikuwepo na Sam, na Sam ndio ambao Waarabu, asili ya Waarabu wote ni Sam. Waarabu wote babu yao ni Sam ibn Nuh alayhi salatu wasalam. Alafu kulikuwa na Ham, mtoto mwingine wa pili alikuwa anaitwa Ham. Ham ni baba wa Afrika wote, yani sisi watu weusi babu yetu ni Ham. Alafu kulikuwa na mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Yafeth. Yafeth huyu hapa ndio ambaye kizazi cha Yajuju wa Majuju kimepatikana hapo. Kwa hiyo ni kizazi kikubwa, wanadamu kama sisi, ingawa wanatofautiana maumbile na sisi kwamba wenyewe ni wadogo, wana macho madogo na yani viwiliwili vyao sio kama vikubwa, ni wadogo, lakini wana nguvu kupita kiasi. Na kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa kiasi ambacho Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam kwamba Yajuju na Majuju, mume na mke hawawezi kufa isipokuwa wanaacha watoto kama 1000 nyuma yao. Wanazaana sana, wamezaana sana. Na ni watu ni kwanza tupate simu alafu turudi tulijibu hili swali kwa mujibu. Halo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako? Unatoka simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Najar, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Oh, pole sana, pole sana, pole sana. Kwa hiyo hawa ni watoto wa Yafith ambaye Tumesema kwamba ni mtoto wa tatu wa Nuhu alayhi salatu wassalam, na ndiko anakotoka kizazi cha Yajuju wa Majuju, na hawa ni umma mkubwa sana, umma mkubwa sana. Zimekuja hadithi nyingi sana. Adamu alayhi salatu wassalam ataambia awatoe watu wa motoni, alafu atauliza ni wepi watu wa motoni? Mtume anasema ataambiwa katika Yajuju na Majuju ni 999. Yani wengi wanaingia motoni hawa kwa sababu mufsiduna fil ardh. Qur'an imeeleza inna Yajuju wa Majuju mufsiduna fil ardh, kwa hiyo wafanya ufisadi mkubwa. Kwa hiyo kizazi chake wengi wataingia katika moto wa Jahannam. Na masahaba anasema tulipopata habari tukapata utulivu mkubwa sana kwamba kumbe katika 1999 naenda motoni, yani 1000, yani katika 1999 naenda motoni, mmoja ndo ambaye anatoka katika vizazi vingine hivi, yani waliobaki 999 kwa Yajuj na Majuj, yani mmoja anaingia kutoka katika vizazi vingine, manabii wengine. Kwa hiyo dada yangu kutoka Burundi, hii ni habari ya Yajuj na Majuj kwamba ni wanadamu kama sisi, kizazi chake ni kinatokana na Yafith na ni umma mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Wallahu aalam. Ndugu zangu, tupate mapumziko mafupi inshallah, alafu tukirudi tutaendelea na sehemu iliyobaki.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartment zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua, Paradise Redefined.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784 11 55 17 au 0756 42 06 03. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa. Shule ya wasichana Kilimanjaro Islamic Secondary School iliyopo Sakina kwa Idi mkoani Arusha inawatangazia nafasi za masomo kwa form 1 mwaka 2017 na nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Shule ina mazingira mazuri ya kusomea na salama kwa binti wa Kiislamu. Shule ina walimu wa kutosha wenye uzoefu na waliobobea. Kilimanjaro Islamic Secondary School ina michepuo yote, sayansi, sanaa na biashara. Shule imeshika nafasi ya 34 kitaifa katika mtihani wa taifa wa mwaka 2015, matokeo yakiwa ni Division 1 na 2 kwa shule nzima na nafasi ya kwanza kiwilaya katika mtihani wa mock mwaka 2016. Shule inafundisha maadili ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni Kilimanjaro Islamic Secondary School.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, tunarudi tena kwa mara nyingine kuendelea na maswali ambayo yametufikia hapa leo. Hakika ni maswali mengi kama nilivyosema mwanzo, na tunajaribu kufupisha majibu ili kuweza kuyapitia maswali mengi. Kwanza swali la sasa hivi ni la dada yetu mmoja ambaye anatusalimia, tunasema wa alaikum salam, lakini pia anatoa pongezi sana kwa jitihada ambazo zinafanyika kwenye kipindi hiki cha maswali na majibu na vipindi vingine kwa ujumla, na kuwaombea dua Africa TV. Tunasema jazakillahu khaira, Allah kulipe khair. Lakini anauliza swali kwamba yeye kwanza anasema yeye uzazi wake wote amezaa kwa operation, hakusema ni watoto wangapi, lakini yeye maumbile yake huwa anapenda sana watoto. Maswala yake anapenda sana watoto, na hichi ni kitu ambacho hakika ni kizuri. Sasa hivi anasikia kuna vidonge vya kupata mapacha. Anasikia kwamba kuna vidonge ambavyo vimekuja, mwanamke anaweza kuvitumia na akapata mapacha. Na yeye kutokana na maumbile kwamba anapenda sana watoto, anatamani apate watoto wengine, ikiwa mapacha mapacha kama mara mbili mara tatu namna hii, awe na watoto wengi. Yaani hakika huyo mwanamke atakana aombewe dua, maana wanawake wengi leo wanaogopa kuzaa, lakini huyu dada anasema yeye anapenda watoto. Kwanza sikilize simu, alafu inshallah turudi tulisome hili swali. Halo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo,
Halo.
salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana, napiga simu kutoka wapi dada?
Toka Kenya.
Karibu sana dada kutoka Kenya, swali lako.
Swali yangu ni hivi.
Ndio. Halo.
Swali yangu Swali yangu mimi niko na jirani ya Mkristo
Ndio.
na sasa ananiita hiyo sherehe yake, nikamwambia sisi sheria yetu haikubali,
Ndio.
lakini akaniambia kama haikukubali siku hiyo ukuje siku ya pili ya Boxing Day, kwa sheria inaweza kunikubalia.
Aha. Haya, asante sana. Swali jingine dada?
Niko na swali lingine
Ndio.
ya pili.
Asante sana dada, swali limefika, tutajibu hili moja inshallah, alafu hilo jingine utauliza kwenye kipindi kingine biidhnillah. Kwa hiyo dada yetu akawa anasema kwamba kuna vidonge ambavyo vimeingia sasa hivi vya kumfanya yeye aweze kupata, yani inampa mwanamke uwezo wa kupata mapacha. Sasa na yeye anapenda watoto wengi, angependa avitumie hivi vidonge, na ameuliza akaambiwa havina madhara. Swali lake kwamba je, anafaa kutumia hivi vidonge ili aweze kupata mapacha? Sisi tunasema kwamba kwanza, yani swala la kusema kwanza tukupe pongezi kwanza kwa kupenda watoto. Hakika jambo zuri hili, na wanawake wengi wanatakana waige mfano wa huyu dada, sababu wanawake wamekuwa ni waoga sana sasa hivi. Wameathiriwa na fikra za kimagharibi, yani kwamba mtu azae mtoto mmoja, maisha magumu na kadha. Yani wanawake wengi sasa hivi akizaa watoto wawili basi anataka afunge uzazi. Hatimaye kumekuwa na vurugu za namna hii. Kupata mwanamke ambaye anatangaza hivi kwamba anapenda watoto na hata anatamani mapacha, watu wengine wanaogopa mapacha. Akiambiwa bwana mjamzito kuna mapacha anachanganyikiwa, itakuwaje? Lakini dada anapenda apate mapacha. Wallahi mimi kutoka ndani ya moyo nampongeza yule dada. Lakini kwenye swala la matumizi ya vidonge hivi, kwanza aliyekuambia havina madhara ni nani? Manake hawa tunaona kila siku haya mavidonge ambayo yametengenezwa au masindano, na wanaoelekezewa matatizo hayo yote ni kina mama, yanawaletea madhara makubwa sana. Lakini wanaotangaza wanakuambia hayana madhara yoyote yale, yani havina madhara kwa mtumiaji, kuna maudhi madogo madogo. Lakini ukiwauliza wanawake wenyewe watakusimulia maudhi makubwa makubwa, sio madogo madogo tena. Kwa hiyo kwanza usije ukaamini hawa watu hawatutakii kheri sisi. Simu kwanza, alafu nitarudia kulijibu hili swali. Halo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Habari yako?
Nzuri nzuri, habari ya wapi?
Habari ya Tanzania, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu, swali lako.
Mimi na swali kuhusiana na hija.
Ndio. Hija.
Ndiyo.
Naam.
Sheria ya mwanamke kwenda hija kama hatokwenda na mume wake, anaruhusiwa kwenda na maharimu wake, ndiyo?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kama anaruhusiwa kwenda na maharimu wake, je, kuna sheria ambayo inamruhusu yeye kwenda bila maharimu wake wala bila mume wake akiwa amevuka miaka 45?
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana. Kwa hiyo kuna kuja fikra hii, hawa wanaotuletea mavidonge sisi tuzae mapacha huko kwao. Yaani kama ni Wachina kwa mfano, sheria ya China iko wazi, mtu asizidishe watoto wawili. Kwa ni mtoto mmoja sasa wameongezea watoto wawili basi. Mbona wasitengeneze hawa madonge wakawapa wenzao kwa wakazaana wengi? Kwa nini watuletee sisi? Wanatupenda sana sisi? Hapana. Kwa hiyo wanawake kuweni makini na hivi vitu. Lakini pia swala kwamba havina madhara asilimia zaidi ya 95 sio kweli. Wanawake wameshaambiwa sana kwamba uzazi wa mpango, sijui vidonge, sijui masindano hayana madhara, lakini waulize wanawake watakuambia madhara ambayo yapo. Sawa sawa madhara ya karibu au madhara yale ya mbali. Kwa hiyo dadangu, kwa mujibu wa sheria ya dini, kitu chochote ambacho kina madhara kwenye mwili wako sheria inakukataza. Na mimi nina uhakika kwamba hivyo vidonge vina madhara. Vitu vyote ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu, wewe subiri, kama Allah atakupa mapacha, atakupa alhamdulillah. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mapacha, wala huna haja kuhitaji vidonge vya Wachina.
Ombe kwa Allah tabaraka, ya Rabbi, mimi napenda watoto na wewe unafahamu mimi napenda watoto, hebu niruzuku mapacha ya Rabbi. Utaona unaweza kupata mapacha wanne, wacha wawili hawa, wawili nini? Allah tabaraka wa taala yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yashau aqima. Anampa mtakaye watoto wa kiume, anampa mtakaye watoto wa kike, anampa mtakaye watoto wa kike na wa kiume kwa pamoja, na anamfanya amtakaye kuwa ni tasa. Wewe rizika na kadari ya Allah, rizika na matokeo ya Allah, kile ambacho Allah anakupa rizika nacho. Amekupa watoto wawili, alhamdulillah. Nia yako uzae watoto 10, inshallah Allah atakupa, lakini kwa utaratibu ule ule ambao yani unafuata sasa hivi. Alafu kuwa na thika na Allah tabaraka wa taala, lakini nakupongeza kwa swali lako hili, lakini nakushauri kwamba usitumie hivyo vidonge, na wanaokuambia kwamba vina madhara wanakudanganya. Vidonge hivi vina madhara makubwa na vinaweza kusababishia matatizo makubwa sana, hasa hasa ukizingatia kwamba wewe umeshajifungua kwa operation kwa watoto wako wote ambao umewazaa. Dada yangu kutoka Kenya, yeye ameuliza kuhusiana na masuala ya majirani hawa ambao wanakuwa sio Waislamu, na kwamba kuna shughuli ambayo kwa mujibu wa taratibu za kidini za Kiislamu zinamkataza dada kushiriki, lakini kutokana na ujirani wake yule dada anasema basi hata siku ile kama itakuwa imepita aende siku ya pili. Sisi tulishazungumza hii kesi jana kwamba shughuli za wasiokuwa Waislamu hasa kama minasaba kama Christmas na vitu kama hivi, sisi tunaruhusiwa kama atakuwa ametumia vitu vya kawaida, ndizi, si nyama, yani ndizi, mikate, vile vitu ambavyo vya kawaida, sisi tunaweza kushiriki. Simu kwanza, alafu tarudi katika swali hili kuweza kulifafanua. Halo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana ndugu yangu, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Tanzania.
Naam, karibu sana.
Asante bwana. Mimi Shekhe ameeleza hapa kuna hawa Ajuja Maajuja.
Ndio.
Sasa hawa wa Ajuja Maajuja tunasema kwamba Qur'ani inatueleza kwamba walifungiwa na Zulkarnain.
Ndio. Allahu akbar. Pole sana ndugu yangu, Allah kulipe heri kwa jitihada zako za kutaka kuchangia. Kwa hiyo tulisema kwamba kama itakuwa ni maandalizi yake ni vitu vya kawaida, yani vile ambavyo ndizi, mihogo, sijui vile vitu vya kawaida ambavyo tunakula, chocolate, sijui maandazi na vitu gani, hamna tatizo, tunakula. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya dini tunaruhusiwa kula vyakula visivyokuwa Waislamu, tunaruhusiwa, wataamu alladhina utul kitaba hillu lakum, Allah ameturuhusu sisi. Lakini ikiwa kimechinjwa kwa ajili ya shughuli ile, sisi tunajua uchinjaji wa Kristo unafahamika, lakini pia kuchinja kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu kwa mfano, sisi hatutakiwi kushiriki kwa sababu inakuwa kama vile kuunga mkono ile kufuru na uzushi ambao wanauzusha wale watu. Lakini ile ikipita, ile siku ikapita, siku ya pili akataka tu, kwa sababu alitaka ashirikiane na jirani yako, akaandaa vitu vingine kawaida, siku ya pili wewe nenda, kwa sababu unakuwa ushiriki yale mambo ambayo yamekatazwa kwa mujibu wa sheria. Tulijibu hili swali jana na inawezekana dadangu hukuwa katika TV, lakini asante sana pia kwa kuuliza, kwa sababu unajifunza kupitia hilo. Ama ndugu yangu kutoka Dar es Salaam Tanzania ambaye ameuliza kuhusiana hija kwa mwanamke ambaye asiye na maharimu na wala hana mume labda na umri wake umekuwa ndoa miaka 45. Je, anaweza kwenda kuhiji bila ya mahrim? Yaani iko kauli katika hali ya dharura. Katika asili mwanamke hataki kusafiri peke yake bila mahrim, hata ikiwa ni safari ya taa, yani safari ile ya kheri. Mwanamke hataki kusafiri mwenyewe bila kuwa na mume wake au mwanawe au mtu yoyote ambaye hawezi kumuoa. Hii ndo asili. Lakini katika fatawa za wanazuoni anasema kama kukiwa kuna dharura kweli na mtu umri umeenda na hampati mtu wa kuweza kwenda naye kutokana na uwezo kuwa ni mdogo, kuna rifka maamuna, wanasema kama kutapatikana msafara wa wanawake wenzake waaminifu. Na alhamdulillah sasa hivi hija zinaongozwa na watu ambao wana maarifa, watu ambao wa kheri kwenye miasasa ile kama Albirri na miasasa mingine ya kheri, watu wa kisuna, alhamdulillah nidhamu zinafahamika. Kama itatokea dharura hiyo na hakuna uwezekano wa huyu mama kupata mtu wa kwenda naye, ima uwezo umekuwa ni mdogo na hana au hana mtu wa kwenda naye kwa kipindi kile na umri wake umeshatangulia, wanasema ukipatikana msafara wa wanawake waaminifu, na hasa hasa wale ambao wametangulia katika umri, yani sio vijana vijana, sababu vijana wanakuwa ni mtihani.
Wakipatikana msafara namna hii, inshallah mwanamke anaweza kwenda kuhiji. Na kama nilivyosema, kuna jumuiya za kheri kama Albir. Albir katika taasisi za Kisunna ambazo zinasimamia masuala ya haji, watu wake ni mashekhe maarufu kina Sheikh Mujahid na watu wengine. Yani kama itakuwa msafara ni wa namna hii, inshallah mwanamke kwa dharura hii anaweza kwenda. Hii ni kauli katika kauli za ulama pale ambapo kunakuwa na dharura, yani mfano wake hamna. Lakini kama kutakuwa na uwezekano wa kumpata mtu mwingine kwenda naye, basi ni kheri. Ikishindikana kabisa, la yukallifullahu nafsan illa usaha, atafute msafara wa watu wema, watu ambao wanaaminika, na hasa kama ukiwa ni kikundi cha kina mama, na alhamdulillah sasa hivi kina mama wanakwenda katika sura kama hiyo, watafuatana naye na ataweza kwenda kuhiji, wallahu aalam. Nadhani nina swali jingine hapa. Hili swali hakika alikunifurahisha kwa sababu muulizaji hakuonesha adabu za Kiislamu. Kwa kifupi ni kwamba sisi tulizungumzia masala ya tukio ambalo lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake wa uhai wake, kwamba kuna kijana ambaye alikuwa ameoa na baadaye mke wake akawa, yani alimradi kisa cha nyoka, kwamba unapomkuta nyoka ndani ya nyumba umwambie siku tatu au mara tatu kwamba atoke. Kama atakuwa ni jini basi atatoka, kama sio jini basi atabaki. Na akiwa amebaki pale sasa unaruhusiwa kumuua baada ya kumuomba idhini siku tatu atoke, au riwaya nyingine mara tatu. Na tukatoa kisa cha kijana huyo ambaye alimuua nyoka baada ya kumkuta, na bahati mbaya hakulifahamu hilo, akamuua yule nyoka. Lakini Abu Saidi ambaye ni mpokezi wa hii hadithi na msimulizi anasema fama nadiri ayyuhuma kana asra mauta, hatujui kwamba ni nani alikuwa wa kwanza kufa, ni yule kijana ambaye amepiga mshale au yule nyoka alikuwa wa kwanza. Yani maana yake kwamba kijana anakufa huko na nyoka anakufa, wa kwanza kufa nani hawajui. Kwa maana kwamba yule nyoka alikuwa ni jini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshambulia yule kijana na yeye mwenyewe akafa kwa ule mshale. Muulizaji anasema hivi, kwanza swali la kwanza lilikuwa ni zuri kwamba je, kumtaka atoke nyoka ni kwa Madina tu au hata sehemu zingine za dunia? Tunasema ni sehemu zingine zote za dunia, popote pale utakapokuta nyoka ndani ya nyumba, kwa sababu hukumu ya Kiislamu haiwahusu watu fulani wa sehemu fulani, watu wengine haiwahusu, la, wote ni sawa. Kwa hiyo popote pale atakapokutwa nyoka ndani, atakana aambiwe hivyo, aambiwe aombe idhini mara tatu atoke, kama kwa jina la Mwenyezi Mungu toka, usitudhuru. Kama atakuwa ni nyoka wa kawaida atabaki pale. Kama atakuwa ni jini ambaye aliingia pale ndani kwa sura ya nyoka atatoka nje, kama ni Muislamu. Kama sio Muislamu, ni jini ambaye ni kafiri, unastainu billahi, unamtaka msaada Allah, unamuua. Haya, swali la pia anasema yule aliyepiga mshale hakusema a'udhu billahi minash shaitani rajim au vipi? Sasa kwani akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim itamzuia kufa? Swali hili sio zuri. Lakini swali la pili ambao ni baya zaidi ya hili, anasema yule jini aliwezaje kumuua mtu lakini hakuweza kujizuia yeye na kifo? Yaani kwa nini hakuweza kuuzuia ile mshale kama alikuwa jini ana uwezo yani? Swali la tatu, huyo kijana aliyekufa alikufa kifo gani? Kifo cha Kiislamu, cha kikafiri au namna gani? Hakika watazamaji wetu tunawapenda sana. Kwa ajili ya dini tunawapenda, hakika wallahi tunawapenda sana. Lakini maswali kama haya sio mazuri kwa sababu yanaonyesha shaka na maneno ya maswahaba walionukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyosimulia hapa ni Abu Said, hadithi katika Sahih Muslim. Sahih Muslim ni kitabu cha pili, yani kitabu cha tatu baada ya Qur'an, baada ya Sahih Bukhari na ifuata Sahih Muslim. Ni kitabu ambacho Waislamu wote duniani hawana shaka na hadithi ambazo ziko ndani yake. Unapouliza swali kama hili unakuwa hakika umekosea adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umekuwa na shaka na dini yako. Huyu bwana aliwezaje kufa? Yaani nyoka aliwezaje kufa? Ule nyoka jini aliwezaje kufa? Kama aliweza kumuoa kijana, mbona asiuzuie ile mshale usimfikie? La, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hili tukio na Abu Said amesimulia, ameliona. Kwa hiyo alikufa kwa kadari ya Allah tabaraka wa taala, na alikufa kama Muislamu wa kawaida. Na yeye wakati anarusha ule mshale hakujua kwamba anamrushia jini, alikuwa anajua kwamba ni nyoka wa kawaida, lakini kumbe alikuwa ni jini kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naomba tu watazamaji wetu kwamba tunawapenda sana, tunawaheshimu, msije mkauliza maswali kama haya, kwa sababu hii inaonyesha shaka na maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shaka ambayo kama itazidi inaweza kumtoa mtu ndani ya Uislamu. Hakika kipindi kimeisha, Na ningependa sana nirefushe hii nukta kwa sababu ya kuweza kutoa tambihi, maana utavisikia vingi sana ambavyo wewe hujavisikia. Ukiwa na moyo wa shaka shaka kama hivi, unaweza kuuacha Uislamu wakati wewe mwenyewe haujui. Ndugu zangu, niwashukuruni sana waliopiga simu na wale ambao bahati mbaya simu zao hazikutufikia. Inshallah Jumapili ijayo kama Allah atatuweka hai tuweze kushiriki kwa mara nyingine. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.